Oyo oyo, Simiyu safi, mmefurahi? Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa kilimo Profesa Adolf Mkenda, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Zakaria Gabriel Zakaria, chukua nafasi hii kukupongeza sana mkuu kwa nafasi ambayo amekupatia Mheshimiwa Rais wetu mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, na hiki ni kielelezo cha wazi kabisa kwamba ametambua kazi unayoifanya, na kwa hiyo kukupa nafasi kama hii tunakupongeza sana. Na ninatambua kwamba kuna viongozi wa aina mbalimbali, waheshimiwa wabunge mko hapa, wengine tumekuwa nao wakati tulipokuwa bungeni, na tunatambua pia kwamba kuna wakuu wa wilaya wengine ambao wamekuja na wewe. Mheshimiwa mbunge wa eneo hili tumekuona ukiserebuka pale, unatimiza wajibu wako. Hii sauti mkuu itaongezeka tu, usio na wasiwasi, itapanda. Na ninajua kwamba kuna wenye viti wa halmashauri, kuna wakurugenzi watendaji wako hapa, na kwa kweli kuna viongozi wa aina mbalimbali wengine wa dini na aina mbalimbali wamekuja hapa. Nipende tu kusema kwamba kwa sababu ya muda itifaki imezingatiwa. Najua tunaye pia mkuu wetu wa mkoa mpya sasa hapa, ndugu yetu Kafulila mheshimiwa, na tumekuwa tunawasiliana, tunajua kwamba naye yuko katika jambo hili na baraka zake tunazo, najua atafika, kweli kawa atatukuta. Ndugu wananchi wote wa mkoa huu wa Simiyu na waandishi wetu wa habari ambao wanatusaidia kupeleka hizi habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Leo ni siku ya Jumapili, tunakesha kingine hapa tuna uinjilisti, kwa hiyo sikia niingiza maneno humu ndani usije ukashangaa. Mheshimiwa MC anasema hivi, chukua muda mfupi sana, mimi nimepewa muda wa saa moja. Kama imebadilishwa niambie kwamba imebadilishwa. Hapa tumekuja hapa kufanya business. Hapa tumemwita waziri, amekuja hapa, maana yake tunataka tufanye kitu ambacho watu wakiangalia wanafurahi. Na Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana kwa jitihada kubwa. Wewe najua ni mbunge kutoka Rombo. Tunakupongeza kwa nafasi yako uliyopata katika Wizara ya Kilimo. Uwe na hakika sisi wote tutakuunga mkono katika majukumu yako, na tutamuunga Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, mkono kwa jitihada kubwa anazozifanya katika taifa letu. Leo tunapozungumza hapa, tunajua kwamba serikali ya awamu ya sita kama ilivyokuwa katika serikali ya awamu ya tano imesema tunataka tuwatoe kutoka katika uchumi wa chini kuwapeleka katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake ni viwanda. Ukisoma historia, ukiangalia mapinduzi ya viwanda yaliyotokea Ulaya, yalitokea baada ya mapinduzi ya kilimo. Huwezi ukazungumza habari ya kuleta mapinduzi ya viwanda kama huna malighafi. Na pamba tunayozungumzia hapa ni malighafi. Tunamshukuru sana Mungu kwamba ametupa uhai na anatupa serikali sasa ambayo inajielekeza kwa wananchi ili tuweze kutoka katika hali yetu tulizungumza. Mapinduzi yaliyotokea Argentina, yaliyotokea Ulaya, yaliyotokea Marekani yalijikita kwanza katika mapinduzi ya kilimo, ndipo wakazalisha malighafi. Asante Mungu, tunapozungumza hapa, pamba ndio kilikuwa ni chanzo cha mapinduzi haya. Ukisoma historia utaona kwamba ni pamba ndio ikazalisha nguo na vitu vingine. Na leo tunakuja hapa tunazungumza habari ya uchumi kupitia pamba. Pamba ilikuja kwetu mheshimiwa, imeanzia kule pwani, imeanzia Zanzibar huko Bagamoyo, Rufiji, ukiangalia imekuja Morogoro, ikatoka ikaenda Shinyanga, imetoka imekuja Mwanza, na sasa tunapozungumza tunalima katika mikoa mingi sana ya Tanzania. Mingine imetajwa hapo. Wale wenzangu ambao walipita, waliotangulia kuzungumza jambo hili wamelieleza, na kwa hiyo kunirahisishia kazi yangu. Mimi niseme tu neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo, hata kwa utambuzi huu ambao umezungumzwa na DG wa Pamba. Mimi napenda kukushukuru Mheshimiwa Waziri na kuishukuru serikali Wanake katika maisha yetu haya watu wanaweza kutambua jambo hilo, lakini hii imeliona na washukuruni sana, na mimi nalipokea kwa moyo mkunjufu. Kama kazi inaua, safari nitaota kibiongo kwa kazi hii ambayo imetolewa hapa. Tutoke hapa. Ukienda katika historia ya jambo hili, waheshimiwa wabunge wetu ambao mnatupigania kila wakati, kilimo cha kwetu hiki kusoma katika literature kilikuwa kinaitwa ni kilimo cha nyuma, duni na cha kikoloni mamboleo. Nitarudia kwa sababu unaweza kufikiri nimebahatisha. Kilimo tulichokuwa tunalima huko nyuma ni kilimo cha nyuma, duni na kilimo ambacho ni cha kikoloni mamboleo. Kitu kinachozungumzwa hapa, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba pale Tabora nilipoingia mimi, 94% ya pamba inayozalishwa katika mkoa wa Tabora inazalishwa katika wilaya ya Igunga. Niliwakuta wananchi wako katika hali gani? Wananchi walikuwa wanachukua mbegu, wanarusha hivi, wanarusha hivi, wanasema tutakutana wakati wa palizi. Habari. Kilimo hicho ni kilimo cha nyuma sana. Ukitaka kufanya palizi hujui ufanyeje. Kwa kweli watu wanaita hii ni miradi. Kwa maana hiyo niliyozungumza hapa kwamba tutakutana wakati wa palizi. Kilimo hicho hakiitwi miradi, kinaitwa shughuli. Shughuli. Maana hii hapa shughuli. Na tukaanza kusemana na wananchi. Tunakwenda Manonga kule, tukifika tunaambia jamaa, cheki shughuli inaendelea. Wanarusha mbegu, wanarusha mbegu, alafu wanasema tutakutana wakati wa palizi. Na zao hili tunalolizungumzia, Mheshimiwa Waziri, ni zao ambalo limekuwa na heshima kubwa sana katika taifa letu. Wakati fulani pamba imeongoza katika kutuingizia fedha za kigeni. Wananchi mliokaa mbele yangu leo hapa, hatuna haja ya kukuhubiria hapa kwamba tukifuata maelekezo haya yanayozungumzwa hapa, uwe na hakika kwamba utakula chakula kizuri, uwe na hakika kwamba utavaa vizuri wewe na watoto wako na familia yako, uwe na hakika kwamba utanunua misumari ya bati, uwe na hakika kwamba utafika mahali utanunua sementi, uwe na hakika kwamba utanunua kila kitu kinachohitajika katika familia yako. Wananchi mnaonisikiliza hapa, Mheshimiwa Waziri atakuja kuzungumza hapa na bodi imeongea hapa. Tatizo letu sisi ni kwamba tunafanya kazi ndio, lakini neno la Mungu linasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini? Hatuendi kwenye kanuni zinazosimamia jambo hili. Tuwape takwimu. Argentina na Brazil ambao walishirikiana na TARI katika jambo hili, katika ekari moja binadamu wenzetu wanaoishi hapa duniani hapa hapa wanazalisha kati ya kilogramu zipatazo 2450 mpaka 2500 mpaka 600. Kwa vipimo hivi ambavyo tumekuja navyo vipi? Hapa Misri, Afrika, hapa kwetu hapa Misri, ukienda pale wanazalisha katika eka moja wanapata kilogramu 2500. Njoo kwetu, nimekwenda Igunga pale, anafahamu kabisa Dr. Macon Mtunga, tumekuta wanazalisha kilo zipatazo 150, zikapanda sana sana 200. Tulipojitahidi sana zikafika kilo 300. Kwa nini? Shughuli, shughuli ni shughuli. Na wenzetu hao walioko duniani, Mheshimiwa Waziri, wanatufahamu kabisa, wanajua kwamba tuko huku, wanajua hawa jamaa wakicheza watoto watakufa na njaa. Leo tunapokuja hapa, wenzetu wa TARI kwa kushirikiana na bodi ya Pamba Tanzania wakafanya utafiti ambao umeelezwa vizuri sana pale. Dr. Saidia pamoja na kaimu mkurugenzi imeeleza vizuri. Tukasema hivi, hebu tuangalie, hebu tazama, hebu ona, hebu angalia. Ukitoka wewe katika kipimo hiki hapa ndicho kinachozungumzwa hapa. Kwa sababu mkuu, shida nyingine tunaipata hapa ni sisi tunakuja huku na vipimo metric system, unakuja hapo unaanza kuongeza yadi mita, unaanza kusema cc. Wananchi unawachanganya, hawaelewi kabisa, wanaona hii cc ndio mdudu gani hasa anachozungumza. Waletea hivyo vipimo viko hapo chini mkuu. Nikamwambia ngoja kwanza tuanze na vile ambavyo wanavijua. Hii hapa sentimita 90 kwa sentimita 40.
Na sentimita 40 tunazozungumzia hapa ni hizi hapa, sentimita 40. Usikae ukaumiza kichwa, twende kwanza mpaka Sokoine University of Agriculture tukajifunze vipimo na nini. Vipimo viko hapa hapa Simiyu hapa Kichwele, mnasema hapa naitwaje? Kigereshi hapa. Hii afisa wetu gani anakwenda kule anaeleza sentimita, anaeleza nini, wananchi wanapata tabu na vitu vingine vya namna ile. Hii mpya tunayokuja nayo ni sentimita 60, na hii tutawachia hivi vipimo hapa. Leo tunapokuja na kipimo hiki kinachoangaliwa hapa ambacho tutakwenda kukionyesha pale chini, Mheshimiwa, tunakwenda kwenye miche ipatayo 44,444. Hii uhitaji kwenda Sokoine wala kwenda Ukiriguru kwenda kujifunza, ni jambo tu la kuelewa tu, akili nzuri basi. Na watu wote duniani wana akili, hakuna mtu asiyekuwa na akili. Hakuna tofauti kati ya akili ya mtu mmoja na mwingine, wa Brazili, wa Vietnam na hapa. Tofauti yake iko kwenye matumizi, na ndio maana mtu anakuambia tumia akili, tumia. Hakuna mtu asikudanganye mtu yoyote. Vijana mlioko hapa mnaonisikiliza hapa, mtafuteni mtu anaitwa Chuck Norris ambaye mnapenda sana habari zake kuzisikia. Film actor mashuhuri duniani, lakini alipoanza alianza kama tahira. Leo tunamtaja hapa Simiyu. Tumia akili. Hebu sema akili. Hebu sema akili. Hebu sema nyewe mnaonyamaza hamtaki kutumia akili. Halo. Tunapata miche ipatayo. Kwa maneno mengine, tukienda na hiyo hiyo shughuli hapo ilipo tu, hujaweka mbolea, hujanyunyuzia, hujapalilia, hujapunguza, una hakika kwamba itakwenda mara mbili. Na wastani tulioukuta sisi, Mheshimiwa Waziri, ni wastani wa kilograms 300. Kwa hiyo 300 ukizidisha mara mbili, kwa sababu miche imeongezeka kule imekwenda mara mbili, na huku nako tunategemea kwamba tutaongeza mara mbili. Kwa hiyo tuna hakika kwamba tutakuwa na kilograms zipatazo 600. Bado hatujafikia lengo tulilozungumzia. Leo tunapozungumza hapa, Mheshimiwa, wewe tani unazozalisha kama wizara kwa maana ya nchi nzima ni tani zipatazo 300,000. Na leo katika projections zako unataka upate tani zipatazo milioni 1. Unafanya fanyaje ufike hapo? Kwanza hii habari iliyozungumzwa hapa, watu wanaweza kutusikiliza hapa kwa hivi, lakini kwani haya maneno yanayosemwa na waziri, yanayosemwa na bodi, yanayosemwa na hao wote wanaozungumza, mbona ni maneno ambayo tumekuwa tunayasikia kila wakati? Na leo tunataka tuseme nini kipya katika kipya kinachokuja. Hicho ndicho tunataka kueleza. What is new in the new deal? Hiyo na kizungu najua kidogo jamani, msio kwamba ni hivi hivi. Sasa wao nini kipya katika jambo hili? Kipya katika jambo hili ni kwamba tutakapoona kule chini, tutaondoka katika upana ule, tutakwenda katika upana ule. Upana huu unaozungumzwa hapa, Mheshimiwa Waziri, unakusaidia katika management ya mazao yaliyoko pale. Ukitaka kupalilia, nitaonyesha jinsi ya kupalilia, utafanya hivi. Ukitaka kupunguzia, nitaonyesha. Ukitaka kufanya palizi, utafanya palizi, nitaonyesha palizi za ajabu ajabu hapa ambazo hazieleweki kwamba hii ni palizi au ni kitu gani. Unapata pale. Haikuathiri. Tulikwenda Ukiriguru, tumekaa nao, tumezungumza nao, tumekwenda kote mpaka Chato, tumekwenda maeneo mbalimbali katika Tanzania ambapo zoezi hili limefanyika hapa, na hakuna mahali popote kuna mkulima anasema hivi, saizi hii imekuwa ndogo mno kiasi ambacho sasa mimi nashindwa kupalilia au nashindwa kupiga dawa au vitu vingine vya namna hiyo, kwa sababu ya muda, kwa sababu hata huo wenyewe ambao nimesema nimeruhusiwa unaweza ukaisha ngapi, inatosha. Twende mbele zaidi. Haikuachwa ijilime yenyewe, ilitungiwa na sheria, sheria ambayo ilipitisha wizara yako ya mwaka 2001, sheria namba 2, sheria hiyo ambayo inasimamia sekta ndogo ya pamba imeweka kanuni 10 ndani yake. Kanuni hizo wizara yako ilipitisha mwaka 2011 ambazo zinatawala namna ya kuisimamia hiyo sheria ambayo nimeitamka hapa. Kwa hiyo tukienda katika field, tukifika mle ndani, kazi tunayokwenda kufanya pale si kazi ya kusema fanya tu Ni fanya sheria inasema nini.
La kwanza, inamtaka mkulima akishavuna pamba kama hivi tunavyovuna, ang'oe maotea yote na masalia yote yaliyoko katika shamba, ayaweke katikati ya shamba, ayapige kibiriti. Najua Ukiruguru wamepiga hatua kubwa, wanazungumza hata namna ya kutumia magugu haya pamoja na masalia haya kwa ajili ya kutengeneza nishati kama inafanyika kwenye magunzi na vitu vingine. Lakini mimi nazungumza sheria hivyo inavyosema. Kule nyuma tunazungumza tukaelezana, lakini tutaelewana vizuri. Nasema tulichofanya sisi Igunga, na chupa zilitumika hizi hizi, mifano yake ilikuwa hii hii na kila kitu. Unachoma moto. Kwa nini unafanya hivyo? Unafanya hivyo kwa sababu usihamishe wadudu kutoka msimu mmoja kupeleka kwenye msimu unaofuata. Pamba inashambuliwa sana. Nilikuwa nataka kulima pamba Sikonge, sheria inakataa. Leo utahamisha mdudu aliyetoka Zambia yule amekuja mpaka maeneo ya jirani kule Tabora. Watakuja utawakuta wamefika Tabora, wakishaingia Tabora uwe na hakika kwamba utawakuta Simiyu, utawakuta Kahama, utawakuta maeneo yote. Na kazi ya kumdhibiti mdudu ni kazi ngumu sana, gharama zake ni kubwa, hata hii faida tunazungumza hapa hatuwezi kupata. Kwa hiyo tukafika mahali tukasema kwamba choma maotea yote, choma takataka zote. Ukimaliza unaanza kuliandaa shamba lako, na ndio maana imetamkwa hapa kwamba tukimaliza kazi hii tunaingia shambani. Unaweza ukatumia jembe la kukokota kwa ng'ombe, unaweza ukatumia mkono, lakini sasa tunakwenda kwenye teknolojia ya kisasa zaidi, kwa sababu wale niliowataja wakubwa, moja ambalo wamekwenda nalo vizuri, wameimarisha utafiti, lakini matumizi ya mbolea, na pili kusimamia hizi kanuni ambazo nitazielezea hapa. Kwa hiyo unavuruga shamba lako vizuri, ukimaliza unachukua mbolea, samadi ile ambayo tumetoka kusaidia, tusaidia sana pale kutuonyesha jinsi ambavyo inatumika. Ukitumia samadi ile, na bahati nzuri wananchi wetu hao waliokaa mbele yetu wote ni wafugaji, wote ni wakulima. Mheshimiwa, haya mambo tunayozungumza hapa, achana hata na hiyo urea. Na mimi nasema kabisa, sio kwamba nataka kusema tuiache urea na vitu zile nyingine zilizotajwa, lakini wananchi wetu hao, na pale Igunga tulifanya, wakichukua ekari 3, ekari 2 wakatumia tu mtindo ule ambao walikuwa wanautumia, lakini wakiingiza hiki kipimo ambacho tumekisema hapa, uwe na hakika kwamba mapinduzi yatatokea makubwa hujapata kuona. Hapa tunachozungumza ni kwamba tunawaomba wakulima mtukubalie kwamba katika eka 3 walau eka 1 utumie vipimo vyote jumlisha na kutumia samadi. Samadi inafanya mambo mawili makubwa. Kwanza, inarutubisha ardhi, kwa hiyo mazao yanasawa vizuri. Lakini pili, ardhi kama ina mboji na udongo huu ambao una samadi, unahifadhi unyevunyevu. Hebu sema unyevunyevu. Hebu sema unyevunyevu. Nyie mnaambaa mjibu, mnataka kwenda kwenye shughuli nini? Sasa hivi tunazungumza habari ya miradi. Simiyu oye. La tatu ambalo unatakiwa kuzingatia, uruhusiwi ukachukua wewe pamba ukachanganya na bamia na viazi vitamu na mhogo humo humo. Uruhusiwi. Hebu sema uruhusiwi. Ukienda pale, kama unataka kulima mhogo, lima pembeni, lakini hapa katikati lima pamba yako. Mantiki yake ni hii ifuatayo. Mahindi yanakuwa marefu, na mahindi yakiwa marefu, pamba inafika mahali inaachwa chini. Kwa hiyo panaingia pale kivuli, kivuli ambacho kinadumaza kukua kwa pamba. Kwa hiyo ukienda mpaka mnapovuna mahindi, hii pamba imeshadumaa, vitumba vilivyoambiwa 30 vinabaki 5. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hili jambo hili tumekubaliana tutatumia lugha nyepesi kabisa mheshimiwa. Najua kichwa chako kimejaa mambo mengi. Huyu ni profesa, amekwenda chuo kikuu, amesoma mpaka vitabu vikasema shikamo. Vitabu vikasema shikamo. Mtu mzuri kabisa, wala sina tatizo na yeye, uelewa wake ni mpana. Nakushukuru. Watu wenzetu wakipata watu wa sampuli, unampata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Mama Samia Suluhu Hassan. Watu kama hao waliokaa hapa, waliokuja kufanya presentation hapa, wakiwapata wanawatumia kama shoka. Unajua hapa sasa hii tumepata fursa. Tumsaidie waziri wetu, tumsaidie rais wetu, tumsaidie kuondoka hapa tulipo, twende hatua kubwa zaidi ya kilimo. Na hili jambo wananchi, ni jambo la kuelewana tu hili. Hili jambo hili tunasema kwamba nenda hakikisha kwamba unakwenda unalima shamba lako, unaweka mistari kama tulivyosema.
Watu hawatumii mstari mle. Nilikwenda pale wanarusha kama nilivyosema. Kwa hiyo tukasema kwamba tutakwenda kuwaonyesha sasa kipimo hiki kipya, wanaweka mstari pale wanamaliza. Sasa hii samadi tunawekaje? Samadi walikuwa wanakusanya. Hawa wazee wangu wa Kisukuma, mimi nimekaa nao kwa mara, tulikuwa tunakutana mara kwa mara. Wanakuja pale Igunga, tumekaa tunazungumza. Wanaimwaga tu mle ndani. Ukimwaga mle ndani upati hicho unachokitaka sana. Na ndio maana msemaji mmoja alizungumza, nafikiri saidie huyo. Anasema kwamba weka mstari vizuri. Sasa tunazo mashine hapa, wataonyesha vizuri jinsi zinavyofanya kazi. Si tu kwamba zitasaidia katika kuweka mstari, zitatusaidia pia kuonyesha kitu kinachoitwa palizi. Niende haraka kidogo. Ukishamaliza unachukua punje zako. Ziko nyingine deleted, nyingine haziko deleted, haina neno, mradi ni mbegu bora. Wanatoa wakati ule tulikuwa tunatoa sisi, tulikuwa tunatoa Cuton wakishirikiana na bodi, tukawa tunazipata. Wanaendelea nao, mimi sijui. Ninachozungumza mafunzo hapa ndio natoa. Na hii kazi mkuu, mimi nataka kuonyesha kwamba ninaimudu ili mimi nikaifanye huko. Wewe katika mazingira ndio nao unafikiria kinishinda hapa mambo itakuwaje sasa? Itakuwa shida hapa. Kwa hiyo kanuni ile inayosema kwamba hakuna kuchanganya mazao. Nani? Ile kanuni ya kwanza iliyoanza nayo ile ya kuchoma magugu ile inatamkwa ndani ya sheria. Yaani kwa maneno mengine hapa, mkuu wa wilaya aliyekuja hapa na wenzake waliokuja hapa, ukikuta mtu hafanyi hivyo, sukuma ndani. Ndio kinachosema, ndio ujumbe. Na hizi kanuni nazozieleza hapo. Baada ya hapo, punje zile kama umeweka 4 5, zinatakiwa zibaki mbili mbili. Hebu sema mbili mbili. Hebu sema mbili mbili. Na ndio maana tulipokuja hapa, mmeona tumerekebisha kidogo, tumeweka mbili mbili kwa sababu hatimaye unatakiwa ubaki na mbili mbili. La sivyo kuweka moja moja, hiyo idadi tuliyosema toa nusu, nusu itaondoka. Kwa hiyo ukishaweka siku 14 zikishapita, kanuni inakwambia hivi, utapunguza ile miche. Ile miche isipopunguzwa, miche hiyo ambayo hatimaye utakuja kupunguza inageuka inakuwa magugu. Kwa hiyo inakula chakula cha mmea ule ambao utabaki. Ndicho kinachosema hapo. Tukaenda tumemaliza, tukawa tunapunguzia. Hatari unayoipata Mheshimiwa Waziri ni kwamba kama hutapunguzia mapema, utashangaa kama ulitumia samadi, unaona miche yote inakuwa mizuri, alafu baadaye unaingia tamaa. Unaona sasa hii miche yangu, huyu waziri bwana achana naye, mkuu wa mkoa achana naye bwana, unajua mtendaji bwana wanasumbua na extension, tutaendelea hivyo hivyo. Unarudi kwenye shughuli ile ile. Sasa miche ile ikisongana pale, hutapata haya matokeo tunayozungumza hapa. Ukimaliza kuacha miche miwili miwili, kazi yako inayokuja tena, kuna hatua inayozungumzwa katika kanuni ya kufanya palizi. Nitaonyesha jinsi ya kufanya palizi. Palizi ya hapa mzee inafanywa hivi kwa kuparua hivi, kurudisha huko kwenye mstari. Hapa kwenye mmea panaachwa hivyo. Maana yake ile supu supu yote ya mbolea na nini yote inapelekwa kule, kwa sababu ya namna tulivyokuwa tunafanya huko nyuma. Kitu ambacho namshukuru Mungu hata Simiyu tulipopita sasa hivi hatua hiyo tumemaliza, tumeipita. Ukimaliza hapo sasa linakuja swala la kunyunyuzia. Kuna duduba, dudu, kuna kareti. Sasa hizi sijui mnatumia garden, nitatoa maelekezo tutajua kitu cha kufanya. Na hii nayo imekuwa ni shida. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine watu wanakwenda kule wanazungumza habari ya CC, wanazungumza habari ya vipimo ambavyo mwananchi anashindwa kuendelea. Vifuniko hivi hivi tunavyotumia na michirizi iliyoko kule ndio tuliitumia sisi kuonyesha kiasi cha dawa kinachohitajika. Mkuu hapa watu wanaweza kuchukua chupa nzima ya kareti akamwaga kwenye ndoo ya lita 20. Matokeo yake nini? Akirudia mara mbili mara tatu, wanafika mahali wale wadudu wanaotesha kitu kinachoitwa usugu. Na usugu ukishaingia pale, piga dawa. Ukileta hizo dawa, wanakuambia mzee, hii dawa mlioleta hapa ni fake. Mbona hao wadudu wanaonekana wanaota kitambi? Wanakwenda na nini? Lolololo lelelele atilele atilele na maneno kibao. Tukachukua hapa wataalamu hao, tukamwambia twendeni tukaangalie. Tulikwenda kuangalia, tukakuta tunamuuliza mzee, hebu tuambie unafanya fanyaje? Anasema mimi namchukua kijana wa kibarua. Kijana wa kibarua anayechukuliwa na yeye ana shamba lake huko. Kwa hiyo akipiga hii, anapiga nusu. Kwa maana ile dawa wala haiacha alama. Itakachokuachia itakuachia wadudu ambao wanaota kitambi. Wanamaliza na kwenda. Yule kijana anakata huko, anakata huko. Yale vikoko vile viko vingi tu hapa Simiyu. Watu waliotumia hizo dawa wadudu ba, wadudu o na nini na kale tu ziko tu. Anamimina, anaweka, akimaliza anafukia kama inavyosema sheria na taratibu, anakwenda zake. Anakuja yule mzee anakuta wadudu wako pale. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni hiyo ninayozungumza ya kuotesha usugu.
Ya tatu ni kwamba vipimo vile havizingatiwi. Ukifika mahali mimi walikuwa na mbele, hii dawa mlileta ni fake, na wewe fake ni wewe ambaye hukusikiliza vizuri. Ngo eneo hilo linaita, kutakuwa kuna bomba zitaletwa na idara na bodi ya pamba imeandaa utaratibu mzuri ambao utasaidia. Wakati huu tunaozungumza sasa, kwa wakulima wetu hao wanajua kabisa kwamba kinachofuata baada ya hapa sasa ni kuanza kutarajia sasa kuvuna. Umepiga dawa, lakini dawa inapigwa kwa masharti yafuatayo. Hupigi dawa mpaka uone kwamba kuna dalili za wadudu mle ndani. Mkulima nisikize vizuri, kama hakuna dalili zozote za wadudu mle ndani usitumie dawa ile. Kwa nini? Kwa sababu uende dawa wadudu pale hawajafika na nini, huna haja, utaotesha usugu pale, na usugu ukiingia pale watazoea na wadudu na ile dawa pale, matokeo yake hupati kitu chochote. Anamaliza, anakaa, anaona kama akiona kuna dalili za wadudu, anaanza kutumia dawa zile ambazo zitakuwa zimeainishwa. Na dawa hizi wanaoshirika mlioko hapa, mara nyingi sana waziri anataka zipitie katika ushirika. Kule kwangu mimi wakati nikiwa mkuu wa mkoa kule, walikuwa wanachukua wanapeleka kwenye maduka ya watu, mimi nikipiga napiga bangili sukuma ndani. Sasa siku hizi mimi sina tena uwezo wa kusukuma ndani. Uwezo wangu mimi nilionao ni wa kuchongea, kuchongea. Huyu tumemkuta na dawa. Sasa mimi Mzee Kafulila hii nitaeleza vizuri kwa mbele ya safari. Kabisa. Ndio kazi nilionayo mimi hapa, kuchongea, kuchongea kuzuri, sio kuchongea kule unambambikiza mtu kosa. Ah, hiyo sifanyi. Kabisa, niangalie macho yako na niangalie midomo yako. Lakini nitashauri sukuma ndani. Ushauri ni kitu ambacho kinaletwa kwako ili ufikie maamuzi sahihi. Kwa hiyo waziri sikuleta wako kila atavuka mpaka huko kwako, wewe unajua utakapofanya na wao. Ukimaliza hapo umenyunyuzia, umefanya kila kitu. Sasa unaanza kujiandaa kwa ajili ya kitu kinachoitwa kuvuna. Hebu sema kuvuna. Hebu sema kuvuna. Pamba imepambwa kama bibi harusi, mheshimiwa. Kama una pressure hivi na umezingatia kanuni zote hizi, unafika mahali una kisukari hivi, tembea katika shamba lako la pamba wakati imeshazaa, utaona maua yamekaa vizuri kama hayo ambao wamekuwekea wanasimiyu hapo mbele yako. Unafurahi. Unaweza ukasema mimi sasa nabadilisha miondoko. Ukiulizwa unaandika nini, unasema angalia shamba langu la pamba. Angalia shamba langu. Na mke wako naye analima. Tena mama akienda kule havai tena kanga zile za kufunga hapa, anafunga zile za hapa pembeni. Akiulizwa mama unajai nini, anasema pamba. Hebu angalia kama pamba yetu inavyoendelea kule shambani. Anaweka zake hapa. Anajidai. Na hapa duniani hapa mzee Mnawi alituambia kama una mjomba jijombeze. Kama watu hawakusifu wewe unasema mimi na mke mzuri na watoto wazuri na shamba zuri la pamba. Kwa hiyo unataka sasa nenda kaangalia, akiangalia kweli kuna uhalisia na hicho tunachozungumza hapa. Pamba. Hebu sema pamba. Pamba hii tunayozungumza hapa wazee. Imewahi kufika mahali ukimuuliza mtu ulinunua lini ng'ombe, anaambia wakati wa pamba. Ulijenga lini hii nyumba yako? Wakati wa pamba. Lini ulinunua hii pikipiki yako? Wakati wa pamba. Pamba inageuka inakuwa mkombozi. Ndicho tunachokutafuta. Ukimaliza unaanza kuandaa mali. Pamba haivunwi tu hivi hivi. Mheshimiwa, tunakuja na pendekezo kwako. Pale ambapo ardhi inaonekana ni nzuri, ina rutuba nzuri, hata wakulima wenyewe wametushauri kwamba tusiwahi sana kupanda, tucheleweshe kidogo, kwa sababu zile za unyevu unyevu na nini na vitu vingine tueleze. Na kule ambapo kunaonekana ni kichanga, turudi nyuma kidogo, tuone jinsi ambavyo tunaweza kuanza mwezi wa 11. Kwa kawaida tunaanza mwezi wa 11 tarehe 15. Sasa hili ni jambo la kiutafiti, litategemeana na eneo na eneo. Kwa hiyo hii tunayokwenda nayo ndio ambayo tunaamini walio wengi wakitumia hii itasaidia. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia wizara, na huu ndio ushauri wangu na bodi, kuona jinsi ambavyo wakulima hawa tuwasaidia. Kuna wakati tumefika mahali mimi nitaka kushikwa na ugonjwa wa moyo, anakumbuka Mtunga, anakumbuka kwamba imekaa imepanda hapo, imejaa kila mahali, na nje imerundikwa pale, mvua zinanyesha, unasema mama ya. Na ikikaa siku tatu tu hivi imekuwa mbolea. Na hakuna kitu kinachomuudhi mkulima, acha habari ya bei, kama kuona ametumia nguvu yake yote hiyo na ile pamba pale imeoza, hakuna kitu tena. Inawaudhi, hujapata kuona. Anafika mahali ukimweleza habari ya pamba hataki kusikia, anakosa job satisfaction, yaani kwamba mimi nimelima pamba yangu hapa, kwa sababu yule mnunuzi wa pamba atalipa ile tu ambaye alikwenda nayo kwenye jina, hii nyingine alipi. Katika hili ushauri wetu ni pamoja na kuona, kwa sababu hii kitimtimu kinachokwenda, Mheshimiwa Na wizara na wadau mbalimbali kama ninavyoeleza, uwe na hakika tutatoboa. Hiyo uwe na hakika. Unaweza ukaanza kubadilisha miondoko hapa hapa, waziri, uliza nimepata assurance kutoka kule Simiyu kwamba hii Simiyu yenyewe hii Simiyu tumeitoa hii, tumeipeleka kwenye tani zipatazo 500,000 Simiyu, kwa sababu Simiyu ndiye Brazil wetu, ndiye California wetu Simiyu. Tukipeleka 500,000 pale, hizi nyingine 500,000 zilizobaki ambazo tunapeleka kwenye milioni, tunapeleka kwenye mikoa mingine, Shinyanga, Mwanza, Kigoma, Tabora, Lindi na Rukwa, Katavi kule na maeneo mengine ambayo wanalima pamba. Yaani hii kitu hii tukisimama nao vizuri tunasukuma kama vile unasukuma mlevi, alafu inakwenda. Lakini lazima tufike mahali tujue tunafanya fanyaje. Mnisikize vizuri wananchi, tunachoomba hapa, wakati unapojiandaa kwa ajili ya kulima pamba yako, wakati unapojiandaa kwa ajili ya kuivuna, hakikisha kwamba umefanya maandalizi ya kutosha. Kwanza nyumba au store ambayo utaweka hiyo pamba yako. Andaa maturubai. Wakati mwingine mkulima anakuwa na pamba nyingi amezalisha, imebaki kule shambani, anatakiwa afunike mvua ikinyesha isije ikaharibu. Palipita kizungumkuti hapa, Mheshimiwa Waziri, watu wanafika mahali wanasema liwalo na liwe, anachukua udongo anaweka ndani, anachukua magunzi anaweka ndani, anamaliza anachukua mchanga anaweka, kisa na mkasa, anataka kuongeza kilogramu. Inakwenda kule kwa mnunuzi, ikienda kule kwa mnunuzi, mnunuzi ikienda ikikata zile kamba na yale mamikanda yaliyoko katika mashine pale, yeye anaihesabu kwamba ni sehemu ya gharama za uzalishaji, na mtu wa kumrundikia hiyo gharama ni mkulima. Mnisikize vizuri wananchi, sisi hapa tukizalisha pamba hapa ikawa nzuri yenye ubora mzuri hapa, wana hakika watu wengine watu wanaambia kaa chini mpaka tununue pamba yote ya Simiyu. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Mwenyewe wote hapa mnajua Kiswahili. Unakaa kwa cha kwanza ubora wa pamba. Ile habari tulikuwa tunapata hapo, unakuta kuna piramidi zimekaa hapa na michanga na nini, ni habari ya hapo zamani za kale. Ukuta watu wanaofanya namna hiyo, watu wetu wa ushirika mlioko hapa, hapo ndio mnatakiwa msimame imara. Kwa hiyo tunategemea kwamba si tu kwamba tutaongeza kiasi cha pamba kinachozalishwa, tutaongeza na ubora wake ili tuweze kumarket zaidi. Ukienda Japani, Mheshimiwa Waziri, hawakuulizi umepata faida kiasi gani, wanakuuliza umekamata soko kiasi gani. Hawaulizi how much profit have you made, wanasema how much market have you captured. Tutakwenda ku capture market. Wananchi mnaonisikiliza hapa, hata kama bei ya shilingi 1310 itabaki pale pale, wingi na ubora wa pamba yetu ukiongezeka, uwe na hakika kwamba maisha mapya yatazaliwa ndani ya Simiyu na mikoa yote iliyoitaja. Kwa nini? Idadi na kiasi kinachozalisha kitaongezeka na kinaongezeka katika mazingira haya ambayo nimesema. Kwa hiyo ni pamoja na kuwa na kwama, pamoja na wheelbarrow na vifaa vya kusafirisha kupeleka kule nyumbani, na wakitoka hapo wanakwenda sasa wanapeleka katika maeneo yale ya kuuzia. Maeneo labda nisiwachoshe mheshimiwa, ambayo yatapewa msisitizo mkubwa. La kwanza ni hiki kipimo kipya kilichozungumzwa hapa. La pili ni matumizi ya mbolea hasa samadi. Itakuwa ni kutumia extension officers wetu na wote wanaojifunza mambo ya kilimo waende wakatusaidia kufikisha elimu hii kwa wananchi. Nne, tutachukua kamba hizi na vipimo, naomba hivi vipimo vilioko hapo, waandishi wa habari, hivi hapo vilivyoko hapo vyote hivi tutagawanya kwa vijiji vyote. Mheshimiwa Waziri, tutahakikisha kwamba wanachukua vipimo hivi. Tutakuja hapa saidia, utakuja kunisaidia kuonyesha jinsi ambavyo vitatumika katika kupata vipimo hivi. Ni kazi rahisi tu. Na kamba tutagawanya kwa maeneo yote yanayozalisha pamba hapa Tanzania. Wote watapata kamba, wanapewa kamba. Basi tumecheki na watu wangu na hapa wa bodi ya pamba tumesema tutafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tutakwenda, iko mashine ambayo pia itatusaidia katika swala la palizi. Badala ya kutumia mkono, mashine hiyo itaonyesha jinsi ambavyo tunaweza kutumia palizi na ikafanya vizuri kwa kutumia jembe la kuokota kwa ng'ombe. Ndugu zangu, labda nieleze kitu kimoja ambacho sijakisema hapa, alafu nimalizie. Mnisikize vizuri. Tunapokwenda kufanya kazi hii, shida yetu sisi Ni kwamba kwa kilimo kile cha zamani hatuzalishi kitu kinachoitwa ziada. Unaweza ukatoka na jasho ukafanya haya mambo yote tunaofanya hapa, hatufiki mahali tukafanya hili jambo tunalozungumza likawa ni kanuni ya siku. Development, Mheshimiwa Waziri, ni surplus. Maendeleo ni ziada. Kama unazalisha, mmekula, mmekunywa, mmevaa, mmejenga na nyumba, sahau habari ya maendeleo. Sahau. Waheshimiwa wabunge wetu tunaowapenda ambao mmetetea bajeti vizuri sana, tusaidieni hapa. Tukienda sisi wote tulikuja hapa tukatumia sisi maimamu, mashehe, wachungaji, maaskofu pale Tabora pale nilikwenda pale, kuna Dr. Isaac Kisiri Laiza, askofu wa Dayosisi ya Magharibi Kati. Pale kuna mzee wangu Ibrahim Mavumbi, yeye ndiye shehe wa mkoa. Nikaenda nao niwaambia nisaidieni kufikisha huu ujumbe kwa wananchi hao. Wakisema wale, usije ukafikiri ujumbe unakwenda kama ninavyopeleka mimi. Ujumbe unaopelekwa, na kama unabisha unayenisikiliza, Mheshimiwa Waziri, nenda kamsome mtu anaita Chester Bernard. Chester Bernard anazungumza habari ya namna unavyoweza kutumia jamii inayokuzunguka walioko wadau wa aina mbalimbali katika kufanya mambo yako yale ya administration katika formal sector. Anazungumza habari ya the role of the informal sector. Sasa huko tusiende kwa sababu tulishasema tusitumie maneno ambayo yatawachanganya. Kama kuna mtu amekaa kijijini ni mstaafu, atusaidie katika jambo hili. Mheshimiwa Waziri, wako vijana wamemaliza Sokoine University of Agriculture, wako wamekuja huku, wengine Ukiriguru, hawana kazi. Halmashauri zetu zinapata asilimia kati ya 2 na 5, sijui zimefika ngapi sasa, waheshimiwa wabunge wangu, lakini najua kwamba kuna pasenti inayokwenda kama gharama ambazo zinalipwa kwa ajili ya ushuru wa mazao, wanaita produce cess. Halmashauri zetu tusaidieni katika jambo hili, tusaidieni kuona kwamba produce cess inarudi katika production unit. Nendeni mkamsome mtu anaitwa Lenin, anasema kama mnataka kuendeleza kilimo chenu, rudisheni kile mlichokipata mkakirudisha kule. Sasa wenzetu watu wanafika mahali wanazila zote zile, hawaongezi eneo, hawaongezi ng'ombe, hawaongezi pembejeo. Sisi tumesema kwamba tutapeleka pembejeo hizi ziende kwa wananchi, lakini tutatumia hao watu watusaidie. Kama kuna askari yuko hapa, ni mkuu wa polisi wa wilaya, au kama kuna mtendaji wa kata, au diwani yuko hapa, au ni mwenyekiti wa kijiji, wakienda wote wakifanya kama tulivyofanya hapa, hao wanakuwa ni role models wetu, watasaidia sana katika kuleta mapinduzi ya kilimo. Na mimi huko nitakapopita nitakuwa na kaeka kamoja kamoja, ambapo na mimi nitataka nihusianishe nako ili au nusu eka, ili nitumie vipimo, wakipita na mimi kama ni kuchekwa nichekwe. Tutafanya hivyo. Mheshimiwa, naomba nieleze jambo moja ambalo linakuhusu sana. Hii kitu yote hii unaozungumza hapa, watu watakuuliza kibebeo chake ni nini? Utafanya fanyaje? Kuna issue ya ushirika hapa ambayo inakuhusu moja kwa moja. Hii kitu yote tunazungumza hapa, huwezi kuifanya, hao wananchi hao hawezi kufanya kazi hii kama hatawekwa katika ushirika. Ushirika ni utaratibu ambao unaunganisha watu wanyonge ili waweze kukabiliana na masuala makubwa ya pembejeo, bei na vitu hivi. Nje ya ushirika, mahusiano ya uzalishaji mali ni magumu sana, na nitaeleza kidogo nimalizie. Watu walioko katika ushirika, kwanza wanaofanya maamuzi pale ni watu wachache sana. Hao wote walioko hapa, wote, kama analima pamba, tulisema moja kwa moja hao ni wanachama wa chama cha ushirika, kwa maana AMCOS, chama cha msingi. Mkuu hapa mimi Igunga pale nilisukuma ndani 17 katika vyama vya ushirika. Wanakaa, wanakwenda, wanazungumza na wanunuzi, wanapokea hela, wanakuja haraka haraka. Kule kwetu tunakotoka wanaita mngururu, yani moto moto ule wa kupata hela na nini. Wakafanya pale, matokeo yake unakuta pamba inakwenda inauzwa mpaka 700 mpaka 600. Kisa nini? Hao watu unaowaona hapa walio wengi hawako katika ushirika. Mkuu, mimi kazi yangu ni kukushauri tu. Sauti hii mimi siwezi kugombeza, ni msisitizo tu. Lakini nataka nikwambie hayo yote tunayofanya hapa, kuna mtu anayesema na Dr. Mkenda amekuja hapa sasa tumeula. Mambo yetu ni bamba. Wanisikize vizuri mkuu. Wako mge wamekaa pembeni namna hii, wanajua hii kitu. Issue ya ushirika bahati nzuri inakubalika katika mazingira ya kibepari, inakubalika katika mazingira Ya kijamaa. Kote kuwili wanakubali, kwa maana ni mifumo ambayo inakubalika. Hawa wenzetu mabepari wanakuwa wanatengeneza cartels na nini, wanatengeneza mashirika makubwa makubwa ambayo yanashirikiana kukandamiza hao wenyewe. Hapa kinachotokea hapa, hawa wananchi walioko hapa watalima pamba kama tunavyosema hapa, nina hakika watafanya hivyo. Shida itakuja wapi? Hawako kwenye ushirika. Una ushirika una pale ni kikundi cha watu tu kimejikusanya kimekaa pale, na najua wana ushirika huko walikuwa na sasa alikuwa anaongea vizuri, sasa ameanza kuharibu. Mimi nimekuja kuharibu hapa. Nikwambie mkuu kabisa, katika ushirika mkitaka muwajibishe wale walioko katika shughuli zile za utawala, hakikisheni kwamba wote mnajiunga na ushirika. Malipo yafanyika katika ushirika, pembejeo zipatikane katika ushirika, mauzo yafanyike. Gabriel ndugu yangu, simama hapo, ukisimama hapo nataka nikwambie hizi wilaya zinazotoka katika wilaya katika mkoa huu wa Simiyu hapa, mtafanya maajabu, utashangaa wakuu wa wilaya na wakuu wa mkoa wanabadilisha muondoko. Kisa nini? Pamba. Tumelima pamba. Mkuu, mimi naomba nimalizie. Huu mkutano ni wa kwako. Nisije nikakukosea heshima na adabu, nikaonekana mtu ajabu. Sasa utasema balozi, utafanya fanyaje ambaye nimeshakushukuru na shukuru. Itakuwa kwaje sasa? Nimetaja taja kwingine nimeacha acha huko na nini, mnisamehe bure. Unafanyaje hizo pembejeo zitakuja? Na habari ya kuwahisha hizi dawa, na mkuu, naomba nikwambie tu na nikushauri kwamba tuwahishe. Huku walikofanya vizuri kote ni kule ambapo waliwahisha pembejeo. Pembejeo unajua inachukua yote ile, vyote vinavyohitajika na nini. Kote kule ambapo walipeleka. Na watu walioko katika ushirika baadhi yao walifanya vizuri sana. Kwa hiyo sio kwamba hatuna mfano, na tunachukua nafasi hii kuwapongeza sana vyama vya msingi, vyama vya ushirika ambavyo vilifuata maelekezo yao na wakafanya kama tulivyozungumza hapa. Sasa tunamalizia kabisa. Itakuwa kwaje sasa? Mimi nitakwenda. Nikifika nikiona kwamba watu hawafanyi, nakabidhi majina ya watu wote ambao wamekwenda kinyume na kanuni nilizozitaja na sheria kwa mwenyekiti wa kijiji. Wala simsumbui mkuu wangu wa wilaya kwanza. Wala simsumbui mtendaji wa kata. Wakishindikana natoka kwenye kijiji na kwenda kwenye kata. Na kama kijiji hicho hakikufanya, nitakachofanya mimi hapa ni kuhakikisha kwamba naweka na jina la mwenyekiti wa hicho kijiji na orodha ya wale watu ambao hawakufanya kama nilivyosema. Na kuna watu najua watakavyofanya. Wanachofanya wakijua kwamba mkuu akija hapa, kwa maana akafulira, akija hapa Gabriel, si anapita barabarani. Sisi hatutakwenda barabarani kwa sababu wanajua tutaona. Wao wanakwenda kulima hiki cha ovyo, wanakulima kule bondeni. Safari hii mzee, nimevaa overall. Nitakuwa natoka na teremka naanzia kule bondeni kuja huku barabarani. Huku na buti nimevaa hizi hapa, wala hainipi shaka. Na miavuli na kila kitu. Tutakuwa kazi yangu mimi kuchongea. Nikitoka hapa nakwenda kwenye kata. Kata diwani ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Kata mwenyekiti wa ulinzi na usalama ni mtendaji wa kata. Kasome ibara ya 148, 145, 46. Nenda kaziangalie. Katiba inasema hao na wataja hapo. Wote hao. Kwa hiyo nikitoka kwenye kata nikikuta hakuchukua hatua, napanda hapo juu kuna afisa tarafa. Maafisa tarafa ni msaidizi wa mkuu wa wilaya. Wala siende kumsumbua Gabriel. Mzee, majina haya hapa na wenye vitu wa vijiji ambao hawakufanya hao hapa. Anachukua. Sasa nikikuta na tarafa naye akufanya, anachukua majina yote nabandika na jina lake kuchongea na kwenda kwa Gabriel. Mkuu. Kwa maana mimi sina mamlaka na baraka ulionayo. Ndio maana wakuu wa wilaya mmeitwa hapa na wakuu wa mikoa mmeitwa hapa na wabunge mmeitwa hapa. Mbunge ukifikia haya malengo hapa, uwe na hakika mwaka 2025 unapita. Unapita. Wanasema tulimuona mbunge wetu ana vitu gani? Nimaliza hapo ikishindikana. Nikitoka kwa Gabriel na nikakuta na Gabriel, nisamehe ndugu yangu, ni somo tu natoa. Nikakuta na wao humo humo. Na kuchanganya jina lako kwa kafuri. Nakwenda kufanya nini? Nakwenda kuchongea. Huyu mkuu aliyeko pale, Gabriel nisamehe, ni somo tu. Kiongozi anaweza akawa ama ni mzigo au akawa ni kifaa. Kiongozi anaweza akawa ni liability au anaweza akawa ni asset. Viongozi ambao ni liability hawataweza kazi hii mkuu. Mimi nitawachongea. Ikishindikana tena hapo kwa mkuu wa mkoa, sasa napanda mwisho wangu utaishia hapo. Kwa mzee ule una watu kule, lakini na huyu naye naona amechanganyika nao. Nakuletea. Alafu wewe sasa ndio utajua jinsi ya kufika kwa mama, kwa maana huko siwezi kufika. Hao nakwambia hao wote hao unaona hapa ni mzigo. Kazi yangu kuchongea.
Pia ya kuchongea sina. Kwa hiyo ukiniuliza unafanya fanyaje, nitachongea. Na nimemwomba Mungu sana nisifike mahali nikaenda ngambambikiza mtu kitu. Mheshimiwa Bunge, nitakwenda kuchongea, mkakati wangu ni kuchongea.
Mimi kwa kweli sitasema sana. La kwanza ni shukrani kubwa sana. Kwanza kwa mkoa, kwa Mheshimiwa David Kafulila, naomba uwasilishe shukrani zangu kwa yeye kukubali kuwa mwenyeji wa uzinduzi huu, na mkuu wetu wa wilaya Gabriel Zakaria, umekuja na baraka tele kwa kukubali wilaya yetu ya Busega kuwa mwenyeji wa uzinduzi wa kampeni hii muhimu mno kwa ajili ya zao la pamba. Shukrani za pekee na za aina yake kwa bodi ya pamba kwa ubunifu wa hali ya juu sana ambao unatupa mwelekeo wa kutimiza ilani ya chama, Mheshimiwa Mneki, ya kuzalisha tani milioni 1. Tukienda hivi hatutosubiri 2025. Bodi hii iko chini ya mikono salama. Marco Mutunga, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwanri kwa somo zuri ulilotupa sisi wote hapa, limeeleweka. Sasa naelewa zaidi kwa nini bodi iliamua kukuchagua wewe uwe ni balozi wa shughuli hii. Walinieleza, walikuona ulipokuwa Tabora. Sote tulikuona, tulikuwa tunakufuatilia. Klipu yako ilikuwa haipiti bila kuangaliwa mara kadhaa. Lakini leo nimeelewa sasa kazi uliyoifanya huko na kazi ambayo Mungu akupe afya na nguvu utakayotufanyia katika mikoa yote 17 ikiwa ni pamoja na mkoa wa Katavi. Nashukuru wadau wote mliohusika na shughuli hii. Nashukuru GASP wako hapa, lakini nadhani mwakilishi yuko hapa. Foundation. Na natoa wito mje kwa bidii zaidi. Simiyu ina umuhimu wa pekee, nitaueleza baadaye. Ndugu zangu, kampeni hii ni ya kuongeza tija. Manake nini? Manake tunataka unapolima kwa ekari moja upate zaidi. Kuna namna mbili zinatumika kuongeza mazao. Moja ni kuongeza ukubwa wa shamba. Jingine ni kuongeza unachovuna kwenye shamba hilo hilo. Tunaweza tukaendelea kuongeza ukubwa wa mashamba, baadaye yatafikia mwisho. Sasa hivi tunaongeza kilimo cha korosho kila mahali, michikichi kila mahali, kahawa kila mahali, pamba karibia kila mahali, chai kila mahali. Lakini kuna kazi kubwa sana mbele yetu ya kuhakikisha kwamba mkulima anapolima kwenye ekari moja anapata zaidi. Mbunge wetu wa hapa ameeleza sasa hivi wastani wa tunachopata kwa ekari moja tunapata pamba kilo 200 mpaka 300. Sasa sema unapata kilo 300 kwa ekari moja. Bei yetu mwaka huu ni nzuri sana, mpaka na mama ameimba, nimefurahi kweli kweli. Natamani nisingeondoka hapa, lakini nawahi tu kazini sehemu nyingine. Bei imeongezeka, lakini tuseme bei shilingi 1000 ekari moja, ukalima ukapata kilo 300, unapata laki ngapi? Unapata 300,000. Lakini tumeonyeshwa hapa na niliambiwa yule aliyesimama pale kutuonyesha mashine ile, yeye alipata kilo moja na eka moja kilo 1400 na 400. Yule kijana ni mzee, wanamuita mzee, lakini naona kijana alishika ile mashine pale kutuonyesha, na ni mkulima na ni mwenzetu wa hapa hapa. Maana ni ukipata kilo 1000 kwa shilingi 1000 moja, hapo na milioni kwa ekari moja. Kwa sasa hivi ekari moja unapata 300,000, wakati ekari moja unaweza kupata zaidi ya shilingi milioni 1. Kwani hela hizo hatuzitaki? Tunataka, hatuzitaki? Tuweze kufuga vizuri zaidi, watoto waende shule vizuri, tupate huduma ya afya nzuri, tule vizuri, tuvae vizuri.
Kwa hili ni swala la tija. Tija unapata kiasi gani kwa ekari moja au kwa juhudi zote unazotumia? Tija yetu iko chini. Tumeambiwa hapa kuna nchi za Kiafrika wenzetu ekari moja wanapata pamba tani 1000, lakini kule Misri, Egypt, Misri jangwani kule wanapata kwa ekari moja wanapata kilo 2000, 2500 jangwani. Hii ni kampeni ya kuhakikisha sasa wakulima wa pamba wanapata fedha nyingi. Leo hii bei ya pamba ni nzuri sana. Uongo kweli? Uongo kweli? Busega oye! Sijawasikia watu pale. Busega oye! Leo bei ya pamba nzuri ni nzuri kwa sababu kadhaa. Moja, huko duniani kuna mambo yamevurugika, sio jitihada zetu. Huko duniani kuna sehemu mambo yamevurugika, lakini nzuri vile vile vyama vyetu vya ushirika vingine vinafanya kazi nzuri. Sasa huko duniani mambo yasipovurugika, bei haitakuwa kama hivi, itashuka. Sisi hatuna uwezo wa kuamua bei kule duniani. Tuna uwezo wa kuamua tunapata shilingi ngapi kwa ekari moja. Badala ya kupata 300,000, tukipata 1,000,000, kama ekari moja inazalisha sio kilo 300, ikazalisha kilo 1000, kilo 1400, hata bei ya pamba ikishuka, kipato cha mkulima bado kitapanda. Hii ni kampeni. Nashukuru sana kwa bodi kwa kuianzisha na kuianzisha kwa ubunifu. Tushikamane wote tuhakikishe inafanikiwa. Hii ni kampeni inaenda sambamba na kampeni ambayo tumeianzisha nchi nzima. Tunajua ili tuweze kupata tija zaidi lazima kufanya utafiti. Haya ni matokeo ya utafiti wa taasisi yetu ya utafiti ya TARI. Tena yule wa Ukiriguru, simama tupige makofi. Tupige makofi. Matokeo ya utafiti, wamefanya majaribio sehemu kadhaa. Wanasema tukifanya walivyotuelekeza hapa, ukiweka mche na mche na mstari na mstari kwa umbali tulioambiwa, bila kitu kingine chochote, tunaongeza mara mbili kutoka kilo 300 tutaenda kilo 600 kwa eka. Hapo hujaweka mbolea, hapo hujamwagia dawa vizuri. Ukiweka na dawa, ukiweka mbolea tulivyoelekezwa, tena samadi ambayo tunayo au mbolea ya minjingu ambayo wameifanyia majaribio ambayo ni maalum kwa pamba, inafanya kazi vizuri, tunaweza kwenda sasa mpaka ekari moja kilo 1000, kilo 1400. Na tukienda hivyo, ilani ya chama inatuambia 2025 tuzalishe tani, tutazalisha ni tani kilo, tani 1,000,000, tani 1,000,000. Sasa hapa tunazalisha tani, hapa msimu ulioisha ule, acha huu mnaovuna sasa hivi mnauza, ulioisha tumezalisha tani 122,000 tu, 122,000. Huu msimu huu kwa juhudi nzuri za viongozi wote, madiwani, kila mtu, bodi ya pamba, tunaenda kufika tani 300,000 na ushee. Ni kati ya mavuno bora kabisa ya pamba ambayo tumewahi kuyapata. Lakini kumbe bado haitoshi, tunaweza kwenda mbali zaidi. Sasa niwaambie ndugu zangu, pamba ina umuhimu wa pekee. Kwanza, alivyosema balozi wetu mhamasishaji, pamba imekuwa chimbuko ya maendeleo ya viwanda. Viko wapi viwanda hapa Simiyu? Viko wapi viwanda vya nguo? Mnaviona? Hatuwezi kuvutia uwekezaji wa viwanda bila kuongeza tija. Tukiongeza tija, hata bei ya pamba ikishuka, pato la mkulima linaongezeka, Mnunuzi wa pamba kutengeneza nguo ataweza kuona ni bei rahisi, viwanda vitaanza hapa, vijana wetu watapata kazi. Kwa hiyo pamba ina nafasi kubwa ya kuendeleza Tanzania ya viwanda hapa Tanzania. Hilo moja. Pili, pamba inalimwa mikoa 17, mikoa yenye watu wengi zaidi huku kanda ya Ziwa inalima pamba. Tukitaka kuondoa umaskini kwa haraka vijijini, lazima tuchague zao ambalo linagusa watu wengi, kwa sababu tukiweza kuliendeleza lile zao, watu wengi watapata kipato, tutaondoa umaskini kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo pamba ina umuhimu wa aina yake katika mkakati wa serikali wa kupambana na umaskini. Kuongeza tija ndiyo namna ya kupambana na umaskini katika maeneo haya. Sasa nichomekee na jingine, Wasukuma ni wachapakazi. Uongo kweli? Angalia ngoma, ngoma zinachezwa na majembe. Sisi kule tunakotoka tunashikana mikono hivi tunacheza, eh? Tunashikana mkono, nyie mnashika jembe. Na si ngoma hii ndio iona tu, ngoma za Wasukuma kilimo. Wasema Wasukuma wanavyopenda na kuwatania, tunaweza tukawatania sana, lakini uvivu sio jadi ya Wasukuma. Uongo kweli jamani? Wasukuma ni wachapakazi. Sasa wachapakazi tunatakiwa sisi serikali tulete hiyo taaluma, tulete utaalamu huo. Wakionyeshwa watatusaidia, tutasonga mbele kama nchi, watapata fedha, nchi itapata fedha za kigeni, au sio jamani? Waweja sana jamani, eh? Tunashukuru kwa hilo muhimu. Sasa niwaambie, sisi serikali tumeamua katika mikakati ya kuendeleza tija, nilisema moja, utafiti kama huu na mbegu bora. Pili, uzalishaji wa mbegu za kutosha. Kwenye pamba tunaenda vizuri. Tatu, huduma za ugani. Ngoja nielezee huduma za ugani. Tunataka mabwana shamba wote wawezeshwe kwa namna zote, pikipiki, vifaa vya kupima udongo, wafanyiwe mafunzo upya, wawe na mashamba yao walime, tuwakague. Hapa MNEC ameshatoa maelekezo, lakini na mabwana shamba wote wawe na mashamba, tuwaone mashamba yenu yakoje, na kufufua mashamba darasa yote yaliyokuwepo. Tunanunulia mpaka simu smartphone, lakini smartphone ni nzuri, ila kila siku lazima ujaze umeenda wapi. Kila siku kuna kitu sisi pale wizarani tunacho, unajaza leo nimeenda kwa nani, mwananzengo yupi, shida yake ilikuwa nini, nimemshauri nini, jina lake nani, namba yake ya simu ipi. Mimi waziri naweza nikakaa pale wizarani nikampigia wewe mwananzengo, ni kweli alikuja bwana shamba, tatizo lilikuwaje, huduma ilikuwa nzuri, hata DC hata RC, kila mmoja anaweza. Kwa hiyo tunafuatilia utendaji wa mabwana mashamba wetu. Sasa kwa nchi nzima hatuwezi kuweka nguvu 100%. Tumechagua mikoa mitatu ambapo tutaweka nguvu 100%. Tutafanya kila lile linalotakiwa kuhakikisha kwamba huduma hii ya ugani ya ubwana shamba inafanyika kwa ubora wake kabisa. Huko kwingine tutapeleka, lakini sio 100%. Tumeongeza bajeti kutoka milioni 603 mpaka bilioni 11.5 kwenye huduma za ugani. Lakini tumechagua mikoa mitatu. Dodoma tumechagua Dodoma, Singida tumechagua Singida, na Simiyu tumechagua Simiyu. Kwa hiyo hapa Simiyu mabwana shamba wote sasa, najua bodi inatoa pikipiki, tutaangalia ambaye hajapata, tutasaidiana. Masomo haya yanayotolewa hapa yatatolewa kwa pamba, alizeti, kwa mazao yote yanayozalishwa hapa Simiyu. Kwa hiyo kazi ya mabwana shamba, na tutajitahidi tujifunze kwako Marco. Mkakati uliotumia huu tutautumia kwenye mazao mengine kuhakikisha kwamba hapa huduma za ugani ni nzuri. Tunataka kwamba baada ya kuonyesha jinsi huduma hii ya bwana shamba inavyoweza kuwa nzuri, basi Bajeti ijayo tutaenda hazina, tutasema sasa tufanye mikoa yote. Kwa hiyo tunategemea Simiyu, mtakuwa kielelezo, mtakuwa viongozi wetu, mtatusaidia tupate fedha nyingi zaidi kwa ajili ya huduma za ugani. Huo ni upendeleo maalum kwa mkoa wa Simiyu. Lakini tulichagua mikoa hii pamoja na kila kitu. Simiyu kwa sababu ndio mzalishaji mkubwa wa pamba, lakini Simiyu unaweza kulima alizeti na Simiyu kuna mazao mengine chungu mzima. Tulichagua Singida kwa sababu ya alizeti na mazao mengine. Dodoma kwa sababu ya alizeti, karanga na mazao mengine. Mikoa mingine tunapeleka. Hii mikoa yote 17. Bodi ya pamba inapeleka pikipiki kwa wanashamba. Wako kweli? Kwa hiyo kumbe kuwa na Marko hapa, huyu sijui ni Mnyamwezi anabeba ule mzigo mzito wa wizara. Tayari mambo yanakwenda. Kwa kweli nakushukuru sana. Wewe ni mfano. Na hata ungekuwa muda wako wa kazi umeisha saizi, ningepigana kufa na kupona uongezewe mkataba. Hakuna kuondoka hapa. Unaniachaje mimi kwenye Wizara ya Kilimo? Kwa sababu mimi siwezi kuwa waziri kama sitasimamia pamba. Siwezi. Kwanza chakula. Mazao ya chakula namba moja. Tukimaliza chakula, mazao ya biashara, zao gani linagusa watu wengi zaidi? Lipi? Lipi? Sasa waziri gani wa kilimo atafanya kazi bila kuangalia watu wangapi wengi zaidi wananufaika? Ndugu zangu, nawahakikishia tukishikamana kama Busega mlivyofanya. Mwenyekiti yuko wapi wa halmashauri? Uko hapa. Mungu akubariki. Wewe na mkurugenzi uko wapi? Mkurugenzi eko mlichofanya na madiwani mko wapi? Nyie asanteni. Hiki mlichokifanya hapa tungeomba na wote tufanye. Kwanza kwenye halmashauri tunapata sesi. Sesi tunatumia kujenga shule, hospitali, lakini utakuwa unakamua ng'ombe usipomlisha. Utakamua ng'ombe usipomlisha. Kwa hiyo kuwekeza kwenye kilimo ambacho kina chanzo cha mapato ya halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata fedha kuboresha elimu, kuboresha afya, barabara za mtaani na kila kitu. Na nyinyi mmetuonyesha njia, mwenyekiti, tunakushukuru sana. Asante sana. Kwa hiyo natoa wito Tanzania, kwa wengine wote tuige mfano wa hapa Busega, wametuonyesha njia ya namna ya kwenda. Nina matumaini makubwa sana kwamba kwa mwitikio huu nilioona hapa na ufundi na weledi na ucheshi wa balozi wetu ambaye anaweza akakuwekea kama akwambia ngapi hiyo au vipi jamani? Na uhakika kampeni hii itakuwa na mafanikio, na naamini tutakuja kujifunza kitu kwenye Kilimisi kutoka sehemu ya kulima pamba. Tunaangalia, tutafuatilia, tutasaidia, tutashikana mkono. Baada ya mwaka mmoja tutakuja kujifunza kwenu kwa ajili ya chai, kwa ajili ya korosho, kwa ajili ya tumbaku, kwa ajili ya kahawa, kwa ajili ya mazao mengine yote. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, waweja sana.
Na lengo la siku ya leo tunataka tuzindue kampeni, tunazindua kampeni ya kuongeza tija katika zao la pamba. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo lote la Usukumani na maeneo yote yanayolima pamba, wananchi na wakulima hawana tatizo la nguvu. Huhitaji kumwambia mtu wa Kijereshi, mtu wa Geita, mtu wa Serengeti kwenda kufanya kazi. Kinachotuponza ni kwamba maarifa yanayotumika katika kazi zetu ni kidogo. Katika uhalisia, kwa sababu nimekulia kijijini, familia ambayo iko hapa Kijereshi wakati wa msimu wa kilimo saa 10 plau ng'ombe wanafungwa kwenda kulima, watafunguliwa saa 4. Wakifunguliwa saa 4 shughuli inabadilika, hamrudi nyumbani, mnaendelea shambani mpaka chakula kitakuja shambani. Saa 7 mtakula, lakini mzee wakati ule mimi nakumbuka anabadilisha tu kazi, mnaenda kupalilia mahindi Au mnaenda kung'oa mpunga, kesho mnaenda kupanda shambani, saa 1 ndio mnarudi. Hao ndio familia nyingi za wakulima wa pamba. Baada ya kwenda shule, mimi binafsi na bahati nzuri nimesoma shule ya Sengerema ambayo ilikuwa ni ya mchepuo wa kilimo, nikaanza kuona hasara ambayo familia zetu zinapata shida, kwa maana kwamba utakuta eneo tunalolima ni kubwa mno. Fikiria mnalima ekari 20, kama ni mahindi, zipo familia ambazo zinapata gunia 2, gunia 3 kwa eka. Kwa hiyo unahitaji uwe na eneo kubwa ili uweze kulisha familia, na hili liko kwenye mazao mengi. Mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikwenda kufanya kampeni mkoa wa Morogoro, wilaya zote za mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kilimo cha pamba. Lakini ukweli ni kwamba wilaya ambayo Kilosa ina sehemu mbili, kuna sehemu inayopakana na Mikumi, lakini kuna sehemu inayopakana na Gairo. Wakulima wanapata gunia 2, gunia 3. Na kwa design hiyo Mvomero inayopakana na Mikumi watu wanapata gunia 4, gunia 3. Kwa hiyo ukiangalia tija ndiyo mgogoro na ndiyo chanzo cha umaskini wetu. Kwa hiyo leo tunataka tubadili jinsi tunavyoendesha kilimo hapa nchini. Kwa zao la pamba tunaanza, lakini naamini Mheshimiwa mgeni rasmi, swala hili litaenezwa pia katika mazao mengine, kwa sababu tunaamini kwamba kwa mfano mwaka huu bei ni shilingi 1200, 1300. Nafikiri kwa historia ya pamba mwaka huu bei zimeenda nje sana kuliko miaka yote. Mkulima ambaye amezalisha kilo 200 na akalipwa shilingi 1300, mnaona anachopata. Kwa eka hiyo hiyo yupo mkulima ambaye amezalisha kilo 1000. Mnaweza mkaona tofauti ilivyo kubwa. Kwa tunataka hili tulirekebishe. Lakini la pili, mwaka 2016 sekta ya pamba ilikuwa na tatizo kubwa la mbegu kutoota, na wakulima walikuwa wanapanda zaidi ya mara tatu. Sasa mkoa wa Tabora ulichaguliwa kuwa ndiyo kitalu cha taifa wilayani Igunga. Ilifanyika kazi kubwa sana. Bodi ya Pamba tulienda kwa Mheshimiwa Mwanri, wakati huo ni mkuu wa mkoa wa Tabora, na kazi ilifanyika. Leo hii wakulima wote wa nchi hii wanapanda mbegu zilizothibitishwa. Natoa kwa niaba ya bodi ya pamba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mwanri kwa kazi kubwa aliyoifanya Igunga. Na kutokana na kazi yake aliyoifanya wakati huo, tumechukua fursa kuweza kumpa nafasi ya kuwa balozi wa pamba. Kazi hii ataifanya mpaka mwezi Novemba, akiongea na wakulima wa pamba ili waweze kuongeza tija. Kwa hiyo atazunguka Simiyu yote, atakwenda Shinyanga, atakwenda Tabora, atakwenda Katavi, atakwenda Kigoma, ili kuhamasisha wakulima tutoke kwenye kilo 200 twende kwenye kilo 1000. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana.